E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diva the Boss. Diva the Boss bwana. Yani Diva the Boss bwana na vituko kweli kweli. Diva the Boss anaomba watu wamchangie pesa ya pole kwa ndoa yake kuvunjika, maumivu ambayo anapitia anadai ni makali sana. Kwa hiyo anaomba mashabiki wa ndani ya nchi na walioko nje ya nchi wamchangie pesa ya pole. Watu watasema da, Diva the Boss, hivi kweli uko serious kabisa? Yani ndoa yako kuvunjika, tayari umeshatoa namba yako, watu wakuchangie, wakuchangia wakupe pole. So Diva the Boss ameweza hapa kuposti picha yake safi katika muonekano mzuri na kusema kwamba a little bit of help won't hurt. Kwamba bwana kijimsaada kidogo kwa mtu hakiumizi. Anasema walio nje ya nchi namba ni hii hapa, akataja pale namba zake. Anasema Diva Gisela Malinzi, Diva Gisele Malinzi. Naona bwana. So Diva the Boss ameomba msaada. Romy Jones akaja akamwambia kwamba chukua milioni 3, chukua ile milioni 3 ya Damange Mwaya ili tumalize shughuli, kwa sababu Mange Kimambi alimwambia kama Diva the Boss uko tayari tufanye interview, nitakupa milioni 3, milioni 2 mpaka 3. So Romy Jones hapa anamwambia kama vipi chukua ile milioni 3 ya Damange kwa Damange kule ili tumalize shughuli. Mange Kimambi akaja akamjibu Romy Jones kwa kumwambia kwamba umeongea jambo la maana sana mdogo wangu, umeongea jambo la maana sana mdogo wangu. Yakaja akasema mbona kaka wewe umetulia tu na mama, kwamba na mamanzi hawa wengine hawadumu kwa nini? Na ni star kama wewe, kwamba na ni mastaa kama wewe. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu kumbe wewe ndo mwenye shida ise, nimegundua ukiahidi kitu hutimizi. Pia akaja akasema kwamba mkiwa mnahojiwa na media mnasema hili wigi nimenunua milioni 3, miwani nimenunua 400,000, viatu 250,000, gauni milioni 1, unavaa kwamba unavaa kwa T shilingi milioni 5 kwa siku. Yakiwakuta mnatupa namba tuwape elfu tano tano zetu. Anasema anyway get well soon. Sijui amezania kwamba anaumwa. Akaja akasema yani wanaboa kinoma, fake fake fake, maisha yao fake. Anasema kwamba yani ona sasa anadhalilika leo. Ona sasa anadhalilika leo. Unaona bwana. Mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba hizi sasa ni dharau. Yaani unatuomba eti unatuomba hela kwa Kiingereza. Kwa sababu kwamba hapa ndo unapotuchanganya ukianza kuomba hela wakati wewe ndio ulikuwa una pay bills. Kwa sababu kwamba huyu naye tapeli kweli yani. Mchango wa nini sasa? Umevunjika miguu au roli? Kwamba umevunjika miguu na roli. Anasema kwamba tuma hiyo video, wacha uraghai wako hapa. Yeye akaja akasema ndo kusema tukuchangie au heartbreak ni kutaka mama uliambiwa. Kwamba heartbreak ni kutaka mama uliambiwa. Anasema sisi tutashare umbea tu. Kwanza jeuli ya kujiposti unatoa wapi? Na kudai na tunakudai video. Mwingine pia akaja akasema hii nchi bwana, ugonjwa wa afya ya akili ni mkubwa sana. Tunahitaji wataalamu wa kutosha. Unaachwa alafu unaomba rambirambi. Tatizo hili ni kubwa kwa kweli. Mwingine pia akaja akasema Diva, can you move on please? What is all this? Wanaume huwajui wewe. If you can't move on, basi rudi kwa mumeo, maisha endelee. Stop this. Hii haikusaidii, haibadilishe chochote. Kama umeshindwa, take your good time, upumzike. Mapenzi hayaingiliwi, hakuna atakaye kushauri chochote kitakachokufaa hapa. Maamuzi unayo wewe mwenyewe huko. Hold yourself please. So hao ni mashabiki wanaompenda, wanamwambia kwenye mitandao ya kijamii hakuna atakayemsaidia zaidi ya watu kumcheka.
Kwa sababu kwamba kila mtu akisema asimulie mambo yake aisee, mbona hapata tosha hapa? Hawa wanaume wanajuaga wao wanataka nini. Cha msingi wewe sio wa kwanza kupitia hayo unayopitia, na wala wewe sio wa mwisho. Mungu amekupa jaribu ambalo unaweza kulimudu. So we rudi nyumbani uendelee na mambo yako na ufanye kama hakuna kilichotokea, yaani puuzia kila kitu. Ona ni swala la kawaida, japo I know unavyofeel, but jaribu hivyo. Yakaja mwingine pia akaja akasema, kama mimi ningelikuwa wewe sasa hivi ningelikaa kimya ili Abduli aanze first, kwamba aanze first kumove, lakini kwamba aanze first move, lakini ka walaka wa amani, halafu hamna point, ni malalamiko tu. I say unaua brand ya familia yako bwana. Yakaja akasema, yani dini inaruhusu kuoa mke zaidi ya moja, halafu wewe Diva the Boss kisa umaarufu unamzuia Sheikh Abdurazak Salumu eti asiwe na mke mwingine. Yani brand yako ni kubwa sio? Halafu mbona unalia? Unalialia sana, utadhani wewe ndiye mwanamke wa kwanza duniani kuachika. Mara huu nimerekodi kila kitu, sijui nina video na voice note za yote, na so uliingia ndani ya ndoa kama spy sio? Ukizungumzia brandi basi heshimu brandi ya mwenzio Sheikh Abdurazak Salum, otherwise anatafuta huruma, unatafuta huruma ya watu. Kabla hujazungumzia madhaifu ya mwenzio, ya mwenza wako, anasema kwamba angalia pia na yako, kwani wewe ulikuwa na malaika hujawahi kumkosea? Anasema you speak FM, sijui nyota power mara gifted. Anasema sijui anatumia jina lako kupata umaarufu. Come on bwana, come on bwana Diva the Boss, umewahi kumpa umaarufu nani wewe? Kama umeshindwa kukaa kimya na kuachika kimya kimya, basi heshimu familia iliyokupokea kama mke, kama mkwe kwao na kubeba madhaifu yako.